Ile iliisha na nyie mnahisije? Kwa mnahisi ile kitu imeniongezea nini? Kwa sababu mwisho wa siku pale nilikuwa nalalamika kuhusiana na haki yangu. Yes, by the way, baada ya Steve kugundua kakosea, akazingua, akaweza kuiweka sawa, mambo yakaisha. Sasa nakuwa yalisuluhisha na nini na vitu kama hivyo, kwa hiyo ikawa imeisha na maisha mengine yakaendelea.
Tunaenda kwenye jambo kubwa ambalo litafanyika tarehe 5 Oktoba. Wewe kama Shafii, una jambo gani ambalo umeandalia washabiki wako?
Naamini nimelizungumzia hapa before kama hujaja. Yes, nimelizungumzia. Kwa hiyo ni watu tu waje katika historia utengeneza. Mimi nimeshukuru sana kwa katika moja ya historia kwa sababu Chakatu ilikuwa ni platform ambayo sisi tulikuwa tunaitazama tukiwa mbali. Lakini leo hii tupo hapa na tunafanya kazi nayo. Kwa kwetu imekuwa ni baraka kubwa, lakini pia imekuwa ni moja ya historia kubwa sana. End of the day tukifika pale siku hiyo tarehe 5 mwezi wa 10 hiyo kuonyesha uwezo, naamini kitafanyika kitu kikubwa, na mimi pia itaniweka katika level kubwa, kwa sababu Chakatu sio platform ambayo kila mtu anaweza akaperform. Sasa ndio inawezekana, lakini ni watu ambao tayari wana kibali na nafasi. Yes, kwa hiyo yeah.
Sawa. Wasanii wa comedy sasa hivi wanatazamwa sana, wanapata engagement sana kwenye social media.
Okay.
Na wana maisha yao mengine nje ya sanaa zao. Unafikiri kutoka na wasanii kama alivyo Tunda hivi na Ndaro inaongeza kitu kwenye tasnia?
Of course inaweza ikawa inaongeza kitu, lakini pia sisi ni vijana ambao tuna ndoto. Tunaishi katika historia. Wanawake wetu wazuri au wadada wetu wazuri ambao ni maarufu, ikitokea labda umepata bahati ya kudate nao, si mbaya, ni nzuri kwa sababu pia inakukuza, lakini pia wewe unakuwa ni miongoni kwenye kihistoria. Kwa mfano kama Tunda ni mwanamke ambaye sisi tumeishi kwa kumuona kipindi hicho. Leo hii Ndaro yupo kwenye mahusiano. Kwa lazima awe proud. Haijalishi wataongea nini, haijalishi watasema nini, mimi nachoamini wanapendana mpaka leo wapo wote. Kwa hiyo wewe mwenyewe pia unakuwa una shauku, da, mimi mpenzi wangu ni mtu fulani. Kwa hiyo pia inakuwa kinyamwezi, lakini pia inatukuza. Kwa nini wasanii tu wa muziki ndio wanatembea na wale wasanii wa kike maarufu? Hata sisi tunaweza, kwa sababu yote ni industry, sisi tunachokifanya zote ni sanaa. Yes, kila kitu kinawezekana, ni muda tu.
Sawa, mshikaji wako Ndaro pia aliachia muziki. Unaweza pia kumshauri kwamba aingie kule kule au
Muziki bwana, hata mimi napenda sana kuimba. Kwa hiyo wote tutafanya. Unajua sometimes unaweza kufanya kitu kwa sababu ya furaha. Ule muziki wa Ndaro ni mkali, sawa, amefanya na Jiboy kitu kama hicho. Yani ni hit kwanza ile. Yes, ni hit, ni muziki mzuri, lakini pia tunasapotiana. Msanii alikuwa ni Whozu, alikuwa ni comedian. Sidhani kama ulikuwa unafahamu.
Yeah, sure.
Whozu alikuwa ni comedian. Ka switch kutoka kwenye comedy kwenda kwenye muziki, lakini alichofanya atoke ni haya masuala ya comedy. Comedy hivyo kapanda, kaanza kutoa muziki ya joke joke mpaka leo amekuja kuwa serious. Kwa hiyo mwisho wa siku hata Ndaro au mimi au mwingine inaweza ikaja kwa pia.
Tarajia na wewe utaweza kuexpose mahusiano yako kama ambavyo wanafanya wenzako.
Nafikiri ukifika muda sahihi
Kwa sababu uko kwenye Bongo Movie au mwana mitindo au kawaida tu.
nafikiri ikitokea watu wataona ya.
Tumeona wasanii hata mfano wa Bongo Flava wanakuwa na lebo au kunakuwa na watu ambao wanawapush wakiwa wao mbele afu kuna wengine. Wewe kama Shafii, je, una ndoto ya kukuza mtu baada kwenye tasnia ya comedy?
Mimi na sisi wote mimi nakumbuka kuna kipindi fulani nilikuwa na Punch Mwanya alinisaidia, mimi nikaja kusaidia kina Nanga. Umeona ni watu ambao nimewakuta kwenye industry, lakini naamini kipindi hicho nilikuwa na nguvu kubwa. Mpaka sasa hivi hiyo nguvu ninayo. Nikimshikaga mtu naamini baada ya muda fulani naye anafika katika ile level ambayo watu wanatamani kumuona. Kwa mfano Nanga, mfano mzuri mimi namtolea sana brother wangu Nanga. Nanga ni mkubwa, lakini niseme kumrudisha kisanaa sio sababu eti yeye kuwa mdogo, hapana. Yeye ni mkubwa, nimemkuta, lakini nilifanya jitihada au kuwekeza nguvu katika kile nilichokuwa nakifanya. Mimi pia nilikuwa shabiki yake. Kwa hiyo nikamwambia bro, hicho ulicho nacho japo watu wakizingatia, ila mimi naweza nikakifanya watu wakakizingatia. Leo hii nashukuru Mungu Nanga anaishi kupitia comedy na anakuwa proud na mimi na nini, mimi tunakuwa mimi mwenyewe najivunia.
Hivi kwa nini comedian hatui international tofauti na Bongo Flava? Au kwa sababu ya lugha ya Kiswahili au kwa sababu tuongeze kwa vitendo na sisi tu international kabisa?
Mimi naona hiyo itafikia, lakini pia mimi naona itafikia. Naona access ya kuwa international pia, lakini dai tutaenda tutafika. Lakini pia na issue inakuja pia hata collab. Unajua kwa mfano labda collab labda na wa Nigeria. Wale wenzetu wametutangulia kidogo na wamefanya vitu vingi. Access ya kuwapata pia inakuwa ni ngumu sana. Labda wasanii wetu wa muziki wanaweza kutusaidia. Unajua mimi nishaona kwa mfano Harmonize amemkomentia Sabinus. Sabinus naye kajibu. Kwa Harmonize anaweza akachat na Sabinus labda akamleta labda Bongo tukachapa nao. Diamond naona ashakutana paka na kina Kevin Hart, nishaona Rayvanny amekutana na yule Kabi. Kumbe inawezekana, si ndio? Yes, wanaweza wakakutanisha au wakatuletea wale watu tukafanya nao na vitu kama hivyo, tukajikuza katika moja mbili tatu.
Neno moja la mwisho kwa washabiki zako wanaokutazama.
Yeah. Mimi niseme nawapenda sana, wazidi kusupport vitu vizuri. Si ndo kwanza kama tumeanza. So watu sasa hivi wanatupenda, wanatufahamu.
kupitia tunachokifanya. Kwa hiyo Mungu atubless sana, tuzidi kukua, lakini wanapoona kazi zetu watusupport. Pia watusamee kwenye namna ya content. Watu wanaweza kuwa na mind, jamani zile ni content, ule ni ucheshi, ni comedy tu ile. Kwa hiyo tuna maisha baada ya comedy, ndio kama haya tunavyoishi, ni maisha ya kawaida tu. Thank you so much guys.
Neno moja la kiuzushi. Wadada wanapenda sana watu wenye six pack. Wewe vipi? Hilo janga unakutana nalo kweli?
Mimi kiukweli ndio maana nasema kila Mungu atakupa kufanana naye. Mimi na tumbo langu hivi hivi atakuja mpenda tumbo. Thank you.